Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii tukiwa tunaenda kuiangazia somo la saba. Somo la saba linalosema mkate na maji ya uzima. Hii ni robo ya tatu ya mwaka wa 2025. Mwandishi anatuelekeza katika juma hili kusoma Kutoka sura ya 15 aya 22 hadi 16 aya 36. Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6, Kutoka sura ya 17 ya kwanza hadi ya 7, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya 4, Kutoka sura ya 18 ya kwanza hadi 27 na Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ya 11. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 16 26 hadi 30. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba. Baada ya kuondoka Misri, Israeli ilikuwa katika safari isiyojulikana kuelekea katika nchi ya ahadi. Watu walikabiliwa na safari ngumu na ndefu, na walipaswa kujifunza masomo mengi mapya. Bwana angewaongoza na kuwatunza, na ndiyo shauku yake ilikuwa kuwasaidia wakue, lakini ni lazima wajifunze nidhamu, kuwa na kiasi, kujinyima, kutokuwa wabinafsi, kumtumaini Bwana na hasa utii. Musa alikuwa kiongozi anayeonekana na watu walipaswa kumfuata na uongozi wake ikiwa walitaka kushinda. Ilikuwa muhimu kwao kukaa pamoja, kushirikiana kama jumuiya na kusaidiana. Kulikuwa na vikwazo na changamoto nyingi mbele yao. Sehemu kubwa sana ya ukuaji wao kiroho ingetegemea jinsi walivyokabiliana na changamoto hizo na jinsi walivyoonesha mwitikio kwa Musa, hasa matatizo yalipokuwa makubwa. Msemo wa Kichina uliozoeleka kwamba safari ya maili 1000 huanza katika hatua moja ulikuwa wa kweli katika hali yao, na walihitaji kutumaini maagizo ya Bwana kwa kila hatua. Cha kusikitisha, kama tutakavyoona, hawakujifunza masomo hayo kwa urahisi. Lakini hata hivyo, ni nani anayejifunza kwa urahisi? Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Agosti 16. Katika siku ya Jumapili tutajifunza mada inayosema maji machungu. Jumatatu kware na chakula toka mbinguni. Jumanne tutajifunza mada inayosema maji toka mwambani. Jumatano Yethro. Alhamisi mkate na maji ya uzima. Ijumaa jifunze zaidi. Kumbuka hili ni somo la saba, somo linalosema mkate na maji ya uzima. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.